Kuthibitisha ninachokizungumza ni haki. Ndiyo maana hata Ndacha alipokuja hapa hakutaka kupinga maelezo ya kuwa Uislamu ndiyo dini ya haki. Maana yake akauliza habari ya ulevi. Kwenye swala la kuelewa kwamba Uislamu ni dini ya haki kaelewa. Kwa hiyo hana swali, no question, no comment, keshaelewa. Hapa sasa namsubiri Jefu tu afanye maamuzi. Lakini Ndacha anasema akiuliza swali nilijibu kama anavyotaka. Mdahalo wa kielimu, hatujibu kama ninavyotaka wala unavyotaka, yanavyotaka maandiko. Kwa hiyo ukija hapa ondoa fikira nitakujibu unavyotaka, nitajibu yanavyotaka maandiko. Mdahalo wa kielimu, ungekuwa kiakili ungesema wewe na mimi, kila mtu angeweza kusema cha kwake. Huu sio wa akili, huu ni wa kielimu. Qurani 626. Twende hapo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Na hii dini ya Uislamu, hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Hii Takbir. Qurani inasema na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Ndacha alipokuja hapa akasema dini ni njia, kwa hiyo wao wanafuata njia. Mimi nimepata aya ndani ya Qurani, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Nataka aya kwa kinywa cha Yesu ndani ya Biblia inayosema Ukristo ni dini, au na huu Kristo ndiyo njia iliyonyooka. Moja kati yayo kinipa, kasema Yesu, naacha Uislamu sasa hivi. Karibu.
Sallallahu ala Muhammad. Mimi siongezi chochote katika swali la kutoka kwa Daktari Dr. Sulle. Kwako mwenyekiti mwenza, karibu.
Asante mwenyekiti mwenza. Mwenyekiti mwenza, kuna muda wanigeuke awe muhadhiri badala ya kuwa mwenyekiti, lakini nikamnyamazia rafiki yangu huyu bwana. Je, tumpandishe kwenye mada. Haleluya. Nashukuru Dr. Sulle ametetea usomi wake, ametulia na akajibu ile swali, akazidhihirisha kwamba yuko ndani ya mada. Bwana Yesu apewe sifa. Basi mwalimu Ndacha, bila shaka umesikia swali vizuri, naomba ulijibu.
Aya, ameuliza swali, lakini kuna maneno amenifurahisha, ameyasema. Amesema nikimuuliza swali nisimwambie ajibu ninavyotaka, nimwambie ajibu yanavyotaka maandiko. Kwa hivyo na wewe vile umeniuliza, usiniambie nijibu vile unavyotaka, na mimi nitajibu yanavyotaka maandiko. Sasa sikia Sulle. Unajijibia simu wewe mwenyewe. Sasa ametoa Qur'ani 6:126. Hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Kwa hivyo akakubaliana na mimi, mahali kuna njia hapo tunaweka dini. Amekubali hivyo. Kwa hivyo anataka Yesu aseme Ukristo ni njia ya Mola wako iliyonyooka. Ndivyo anavyotaka. Na sasa ashakubali dini ni njia. Sasa mimi nitajibu kama yatakavyo maandiko, sio kama atakavyo Sulle. 14:6 Yohana.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Ndio.
Na amekubali Sulle, njia ni nini?
Dini.
Kwa hivyo hapo kwa njia usiweke njia, uweke dini kwa sababu tumekubalia.
Oh. Mmekubaliana.
Haya, soma.
Yesu akamwambia,
Yesu akawaambia, mimi ndimi dini, kweli, kama yatakavyo maandiko, si kama atakavyo
mimi ndimi dini, kweli na uzima. Maandiko. Yeye.
Yesu. Yeye ndiye dini. Kwa hivyo Yesu anaposema anawaambia watu wafuate Uislamu ama wafuate nini? Msomaji, 14 19:4 ama 4 14 4 4 19 Mathayo.
Mwalimu 4:19 inasema hivi katika 4:19 akawaambia,
Mathayo inasemaje? Ndio. Sasa sikiliza sura sasa. Akawaambia nifuate.
nifuateni, nifuateni.
Kwa hivyo Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Sasa anakuambia Sulle, nifuate mimi. Kwa hivyo Yesu ndiye njia. Ukishampata Yesu ambaye ni njia, unapata tabia yake inaitwa Ukristo, tabia ya Wakristo wanaomfuata Kristo. Kwa hivyo Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Sawa eh? Sasa msomaji, chukua Qur'ani tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 6.
Ndio
Kumbe Yesu ni njia, kweli na uzima. Sasa sikiliza, yeye ametoa 6:126. Alafu akasema Uislamu ndio njia iliyonyooka. Sasa huo Uislamu ni nini au ni nani? Aya, soma tusikie.
inasema njia iliyonyoka
Inasemaje? Njia iliyonyooka ni Muhammad.
ni mtume na Ahlul Bait
Kumbe Muhammad ndio njia iliyonyooka, lakini hajasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
iliyonyoka na uzima
Amesema mtume tu ndio njia iliyofanyaje?
iliyonyoka
Kumbe hata mtume hamuna, mnaomba njia iliyonyooka ambaye ni mtume, kumbe hata hamuna. Maana njia iliyonyooka ni mtume. Imesema Qur'ani, si mimi. Lakini Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
na uzima.
Qur'ani 5:35.
5:35 kitabu ni cha Qur'ani inasema hivi katika 5:35 kitabu ni cha Qur'ani inasema, enyi mlioamini
Twende. Ehe. Changamka. Inasema enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu,
mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kumfikiria, na tafuteni njia ya kumfikiria.
mtafute. Ukiambiwa utafute njia, uko naye.
Hauna
Na Waislamu wanaambiwa watafute.
njia.
Sasa mnasemaje mko na njia na mnaambiwa mtafute njia? Sasa hiyo njia mnafaa kutafuta, nataka niwaonyeshe leo. Msomaji, nichukulia Lulu al-Marjani ukurasa wa 51 hadithi ya 95.
Ukurasa wa 51
Yesu asasema mimi ndimi njia, muda wangu umeisha.